Na babe, ujue sina time, 1 hour before mama rudi.
1 hour.
Eh.
1 hour hiyo ni time mingi, hata nafanya nayo nini?
Oh.
Mi 20 minutes utakuwa umerudi. Mama na
Ah, sawa. Eh, mama narudi.
Okay, sawa. Karibu.
Asante.
Yeah. Oh, bro,
Niaje bro?
Uko poa eh?
Niko fiti kabisa.
Ulikuwa utoke or something.
Nilikuwa nitoke but kuna kamovie hapa nimeanza tu sahi sahi tu kameniteka manze.
Oh.
Unajua hii industry ya movie ya Tanzania pia kuna venye imeevolve. Inaweza kuteka kabisa hata ikue. Na malizia tu in 2 hours nitakuwa nimesha nini. Alafu nichomoke niende. Hata msee ndio ananitext. Kiasi tu.
Hatuna?
2 hours peke yake alafu
Kebuka kaa hapo.
Alafu nifike hata huyu msee ndio ananitext hapa.
Sasa tutapita basi.
Sasa haina pressure. So unacheki hii?
So huyu ni mama. Huyu nimekuja naye ni mama.
Na ni coincidence juu hata hii movie na watch ni huyu ni mama wa kambo. Unaona ni step mother. Usikie kubali kuwa step mother. Juu mtoto mdogo, acha niwape background tu kidogo ya hii.
Eh?
Unanifinya sana. Kuna noma?
Ah, tuko sawa.
Oh.
Okay, kiasi. Kiasi sasa ongea. Yo. Si unaona niko na mama hapa, unafaa kutoka.
Ati?
Si unaona niko na mama, unafaa kutoka.
Mama?
Eh, unafaa kutoka huyu dem tutulie tulie sisi, alafu urudi.
Sawa basi. Haina pressure hata.
Eh.
Si unipatie tu kitu kama
Ah, unafaa kutoka saa hii.
Oh, sahi sahi.
Eh.
Sawa, dakika moja tu ndio asione kama tumeongea.
Sasa.
Ah, sawa.
So, huyu ni bro. Huyu ni bro ndio alikuwa na watch, alikuwa anakimbia mahali. Alikuwa anakimbia mahali.
Nilikuwa nakimbia mahali eh. Ni venye huyu msee amepiga akasema sasa ni kitu 5 eh?
Eh.
Ah, amesema hata nifike 6.
Eh?
Amesema nifike 6 6 minutes past 8 kesho. So hata unaona hiyo sio emergency sasa.
Eh. Bro, toka. Toka.
Ah, cha kidogo hivi ni ku. Ai, chichi. Na hii kitu ilianza kaa jokes tu juzi. Ai. Ai, chacha. Au. Bro, unaweza niletea nini? Glasi ya maji kiasi tu bro. Usione kana kutumia vibaya manze, niko mbaya. Ai, chichi. Wa? Kiasi tu manze.
Bro.
Bro, bro.
Hizi ni gani sasa na unafaa kutoka?
Najua but bro nimezidiwa hata. In fact in the next 2 seconds hata naweza shindwa ku
Kwa tumeongea sasa hizi ni gani? Si utoke. Toka. Ah, hizi ni nini sasa? Si utoke. Sasa basi wewe kama utapumzika hapa nje. Takupumzisha hapa nje. Nakuwekea pilo. Tutokai sana.
Bro, ngoja, ngoja, nichukulie shati pale basi. Nichukulie shati tu peke yake basi. Nisaidie shati. Unajua,
Unaweza nisaidia kiasi babe? Saidia kiasi hapa. Fungua mlango. Utapumzika hapo.
Sawa.
Haya.
Pneumonia. Ai. Pneumonia.
Wengine wanasumbuanga.
Nini?
So,
Bro, ni wewe tu bro. Maze, call za wife yako maze zinataka kulipua simu yangu maze. Anasema your third born amemeza shoka maze. Nini unatetemeka hapa tutaniangushia simu?
Ni nini?
Kinyozi ni nani? Mbona kinyozi anakutext ati anakutumia view once alafu anakuambia view it alone babe?
Sini anatuma styles za nini? Za kunyoa.
Unaniona mjinga, si ndio?
Eh.
Sasa kunyoa anakuambia view it alone babe.
Si beba na alikuwa anamaanisha baba.
Unaniona mjinga, si ndio? Lucy ni nani? Ati yesterday night was fun. Hiyo ndio
Wewe unaongelea Lucy, simu umejificha ushike ya nini?
Jaribu
No, nakuuliza simu yangu umejificha ushike ya nini?
Hapana, nimekupata ukicheat Lucy na kinyozi.
Na mimi nakuuliza sawa sawa, mambo ya Lucy sikatai, lakini simu unajificha ushike ya nini? Si ungeniambia nisaidie password ya simu nitumie. Wewe unajificha, unajua hiyo ni disrespect wewe.
Disrespect na ni wewe unanicheat.
Wewe unajua wewe yani simu yangu, yani mimi yani
Yaani no, no. Umekuja kunieka hapa.
yani sijawahi jua yani huyu ndio mtu niko na yeye kwa maisha yangu.
Umekuja unieka kuniaibisha.
Yani mimi niko na yani unaona unaongea nikiongea.
Unaniaibisha.
Na yani unaongea nikiongea yani.
Tuko kwa simu babe.
Nakuuliza wewe si ndio si tuko kwa simu? Mbona unajificha unashika simu? Mimi ungeniambia tu vizuri nataka kuona simu yako ningekupea.
Mbona unacheat? Nirudishe kwa babangu.
Yani really, yani disrespect, yani Unanishautia nini?
Nirudishe kwa babangu. Nirudishe kwa babangu.
Yani Mungu wangu nilioa nini mtu anakuja kunishautia kwangu?
Sasa huyo ni nani yako kwa mlango? Utanijua wewe. Ah, babe. Ni kina Richie. Welcome, welcome.
Hey, hi.
Hi.
Eh.
Hello.
Yes.
Ah, vipi?
Poa sana.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Mko sawa?
Eh, tuko sawa.
Ah, tuko sawa.
Eh.
My husband.
Eh, sisi.
Unajua tulikuwa tunateremka tukichomoka hivi.
Eh.
Tukasikia ni kama kuna makombora kidogo.
Ah, nile ni maombi tulikuwa naomba omba.
Makombora. Ni Hallelujah challenge.
Eh.
Yeah.
Ah, tulikuwa tumeshtuka sana, so tukasema maybe tunaweza check in.
Eh.
Ah, tuko sawa.
Ah, asante sana kwa kutu nini.
Eh,
As we are doing well.
Mbarikiwe.
ah, all right, all right. Sasa sisi tunaenda shopping kidogo.
Asante. Eh.
Eh.
Okay.
Ah, sisi tuko.
Tuko sawa sisi.
Okay.
Eh. Haya, haya, bye.
Bye bye.
Haya, asante.
Mbarikiwe.
Eh. Haya, asante.
Mkuwe salama.
Mmefanya vizuri sana.
Haya.
Shida yako ni gani? Nataka unirudishe kwa wazazi wangu. Mimi sijazeeka bado. Yaani unichukue alafu nikuje ucheat.
Wewe usiwahi nisikie wewe wewe usinishautie.
Nitashout, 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 na nakwambia nitashout, nitashout.
Wewe nimekwambia usinishautie mimi wewe.
Fanya
Ah.
Oh. Oh, mko sawa?
My husband.
Eh, because we are good.
Tuko sawa.
Eh, ah, okay.
Eh.
Oh, juu nilikuwa nataka unisongeshe gari, ni kama ni block kidogo.
Eh. Eh, nimekublock.
Eh, eh,
Ah.
Tutasongesha bibi.
eh.
Sawa, wewe enda umsongeshee.
Ah, wewe ndio
Lakini
Na
usongeshe.
mko sawa?
hata my wife atakusongeshea.
Tuko sawa.
Ah, sawa.
My husband atasongesha.
Ah, wewe ndio utasongesha.
Wewe ndio usongeshe.
Wewe songesha. Kuja tu utaona Prado. Eh, ya black. Kuja kabisa.
Wapi side gani na sikuoni? Si nishafika, iko wapi? Oh, yeah, no.
Sawa.
Ai. Oh, wewe ndio driver wake?
Unatafuta nani?
Si Tom, si ameniambia nikuje kwa hii Prado. Hujui Tom?
Eh, juu ya hiyo story, simu yake inaweza zima. Si unisaidie namba yako?
Sasa itazimaje? Shika.
Ah, good.
Hata amenipigia. Hello? Si mimi nishafika, niko kwa gari, hata niko na driver. Si kwa Prado, si umesema kwa Prado?
Ah, sasa nani alisema uingie kwa Prado? Nilisema hapo kwa Prado, hapo kwa Prado, sio ndani ya Prado.
Kwani hii si gari ya Tom?
Ah, tulia, si uko na namba?
Ah, sasa ukwani wewe
Sasa hata sijalipa mtu wa cab. Ai.
hiyo tutamwekea. Tutamwekea kwanza, ingia.
Nitaingia wapi hapa?
Eh, kwa hii.
Ai.
Eh?
Ai, mimi siingii. Hebu hata weka pesa ya cab kwanza.
Hiyo ndakutumia. Si nimekwambia pesa nilikuwa nayo nimetumia wale watu wetu wako Uganda.
Uganda.
Eh, si
Uganda uko Kenya, Uganda aje?
sio ni rahisi. Una dial tu *235# na pesa imeenda.
Ai.
Flex money transfer siku hizi ni rahisi. Unaweza tuma pesa from Kenya to Uganda. Rahisi hivyo. Unaenda tu kwa simu *235#. Wewe ingia hapa, hiyo mambo ingine sasa Eh?
Na cab. Na cab italipwa na nani?
Ah, hiyo ya cab nitaweka. Si niko na namba?
Hii mbona usi unatoa? Unatoa. Hizi unatoa. Hebu acha nikutoe, mimi ndakutoa basi.
Wow. Wacha kumficha, hata suffocate. Hmm? Hmm. Oh, unataka kupita? Pita. Ah, na ni kazuri haka. Unaona uko na taste. Uko na taste. Taste nayo unakuanga nayo na si ati nini.
Tena hata hakuna kitu tumefanya, hata amekaa 2 minutes ago.
Oh, ndo amekaa 2 minutes ago.
Amefika alafu ukakuja.
Ah. Oh, naona hadi favorite towel yangu iko kwa kitanda.
Eh.
Oh, wow. Hii ndo yeye pia anapenda pink.
Ah, iko tena.
Acha tu Oh, hutaki niishike?
Acha ndaenda kuchukulia. Ah, si hivyo.
Ah, hata naona kitanda nilikuwa nimetengeneza but sawa sawa.
Na ni ile nikitoa socks ika nini?
Oh, ikatoka.
Eh.
Ah, si wacha basi mimi ni change nikuandalie food.
So Tu nielewe, nasikia nisikie.
Ah, mimi nakuelewa, I understand you. Wacha nivae dera ndio nikupikie ile favorite meal yako, pilau ama biriani, sawa? Ah, unaweza toka tu ni change ama unaweza kaa tu hapo ni change. Enjoy the view. By the way, utakula maembe?
Eh?
Utakula maembe?
Labda baadaye.
Ah, na apple pie iko hapa.
Baadaye.
Baadaye? Ah, sawa basi. Hata nilikuwa nimekutengenezea juice. Ah, karibu tukaa tu hapa nikupatie juice yako. Nilikuwa nishakuwekea. Kunywa juice.
Naona yako iko wapi?
Ah, mimi sitaki kunywa. Sipendi kunywa.
Oh, we ningekugawia.
Ah, mimi niko sawa. Ah, niko sawa.
Eh.
Mm.
Sasa nikunywe.
Kunywa tu.
Mm.
Na by the way, dawa ya panya imeisha. Na hizi panya zimeanza kuwa mingi vile naziona. Hata steel limeisha. Sina kupikia sina kuosha nayo sufuria. Kunywa juice. So kunywe.
Mm.
Ni nini mbaya? Hutaki kunywa juice? Oh, babe.
Kwa nini unafanya ulikuwa unafanya?
Ni exercise tu ya mkono.
Unahitaji nguvu ya mkono.
Eh, nilikuwa nataka mkono wangu ikuwe flexible.
Eh.
Eh.
Sasa mimi wacha tu sasa naona tu niende nilale basi.
Oh, unaenda kulala?
Eh.
Sawa, enda ulale salama babe.
Eh?
Lala salama.
Eh?
Mm.
Mbona hujalala?
Nilikuwa nakuchunga.
Eh?
Nilikuwa nakuchunga nikiomba.
Basi tuchungane basi.
Si nilikuwa nakuombea?
Tutakaa hivi, si ndio? Mbona unanichunga?
Oh, nilikuwa nakuchunga. 'Cause sahi wewe ni the new title holder. Hmm?
Mhm.
Land owner. Hata kuna ka present nilikuwa nimekununulia hapa. Unakumbuka nikikwambia fanaka ukinunua shamba title deed inakuja in 30 days?
Mm.
Ndio hii. Ile fulani ya Athi River, ile shamba fulani ya Athi River.
Oh, huko kwenye wameanza kuuza Kinani.
Eh, huko.
Mhm.
Mm.
Oh, ndio imetoka.
Eh, hiyo ni yako.
Oh.
Mm.
Asante.
Mm. Na by the way, unasikia njaa?
Eh.
Hello.
Babe, si nilikwambia nachelewa, ni nini?
Aki pole, pole aki msee wa cab ndo amenichelewesha. Niko kwa cab nakuja.
Wewe harakisha.
Ay.
Babe, kwani ulikuwa umesimama hapa? Hey, pole, msee wa cab alinieka.
Msee wa cab gani?
Si
Wewe unakuja na Prado unasema msee wa cab na amekuweka.
ni cab babe.
Cab gani?
Si za huku kwetu zinakuanga hivyo.
Wewe unakuja na Prado unasema uko kwa cab.
Hey, Babe, really? Si ona ni msee alinipata kwa njia basi niko stranded akaniambia ni drop juu alikuwa anakuja hizi sides.
Na mbona ulikuwa unasema ni cab gani ya Prado?
Kai babe, really? Kama huwezi ni trust sasa itakuwa ngumu, eh? Itakuwa ngumu sasa juu kwa hii relationship mimi nimekuvumilia. Ah.
Ala?
Ah. Pole, pole, pole.
Aha.
I'm sorry. Pole, pole, pole. I naona you've already met Mama. I would have gotten here earlier.
Oh, ah. Ni umesema?
Ni vile Mama, she's my madam. Ile nakwambia, she just moved in juzi. Ameniambia anakuja huku and I was to get here. Me and my family really apologize. Pole, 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 pole. Yeah, sorry.
Oh, mmekuwa na yeye?
Yeah. Si ni mtu wangu.
Oh, ni mtu wako?
Yes.
Oh, then amekuwa loyal kabisa, si ndio?
Yeah, we just started life.
Pleasure.
We moved in 3 months ago. We hope for the best.
Pleasure.
Yes.
Yeah, thank you so much. Lakini umenichelewesha kidogo na nilikuwa nimekwambia nakimbia Kamulu eh. Kuna shamba nilikuwa nataka kuchukua hapo zile za 1.45 nilikwambia. Sasa nikipata zimeisha kwa sababu familia yako imechelewa.
We are really sorry.
Eh?
We are really sorry. We apologize for that.
So next time uangalie.
Yes.
Mna uko na njia vile utaenda?
It is okay. Mi nitangoja mama amalize mkutano kidogo.
Eh.
Tutachukua nduthi. We are good. We are good.
Oh, mtachukua nduthi.
Yes.
Oh, sawa.
Okay. Thank you.
You can do this, eh?
Yes.
Aya, sawa.
Yes.
Kwani gari kwanga ya
Yeah, mi kwa dere. That's my boss.
Hi, babe.
Bro, ile stress niko nayo yani.
Nini mbaya?
Nakumbuka nikikwambia nilikuwa nimetuma mabarua ma CV zangu kampuni fulani inafunguliwa.
Ila Kikuyu.
Ile yenye wanauza mashamba wanaanza kuuza mashamba Kikuyu.
Aha.
Waliniambia interview ni leo.
Hey.
Sasa nashangaa nitafanyaje yani.
Na si uende uquit.
Niquit aje wewe ukiquit kazi alafu uende ukose kazi hapa ndarudi kusema aje?
Kwani una mtu uko anaku
Hizi vitu ukuangi sure. Naweza enda hapo nimequit hapa niende nikataliwe huko. Sasa unajua kurudi tena hapa kumwambia nini?
Basi ni rahisi. Si hata unaona uko na homa. So ndio mwambie uko msick, unataka kukimbia hosi kidogo leo na kesho.
Niongee na manager.
Eh, ndio ongea na mdosi. Mwambie kuna venye nilipo.
Alafu unajua shida hawa ni wakikuchukua wanaweza kuambia ukuje the next day. Sasa kesho ama niombe ruhusa leo na kesho.
Omba ruhusa leo na kesho. Mwambie unaenda hosi leo, alafu si ukienda huko utamwambia uliambiwa upumzike kidogo.
Yeah. Wacha nione, wacha nimsikie.
Sawa.
Yeah, Tom, you can have a seat. Karibu.
Actually sitakaa.
Uh-huh.
Nilikuwa naomba, nasikia kama malaria inanikimbiza.
Oh, really? Uh-huh.
Yeah.
Kutoka lini?
Asubuhi. Nimeamka nikisikia vibaya na nasikia inaendelea vibaya, so nilikuwa naomba kama naweza kimbia hospitali niangaliwe, itasaidia.
Uh-huh. It's okay. I think I can give you some time. So you wanted today off?
Yeah, today and probably tomorrow. Madaktari waniangalie leo, alafu nisikizie kesho.
Ah, sawa sawa. That is okay. I think you can take a break. Uende ukaangaliwe angaliwe. Eh?
Okay.
Yeah.
Asante, I'll see you on Friday probably.
Sawa sawa. See you on Friday.
Okay, asante.
Get well soon. Eh?
Asante, manager.
A few moments later.
So we have looked at your CV, we've gone through your CV, and we are very excited to see that you have real estate experience.
Thank you, sir.
How many years have you been doing real estate?
I think experience of 7 years now.
Okay, that is great.
Yes.
And when was the last time you worked for a real estate company?
Real estate company, I think 2 years ago. 2 years ago, when I think the last time I reported in an office, 2 years ago.
2 years.
Yeah, I've been doing solo.
Ah, all right. Ah, okay.
Yeah.
Ah,
Okay, so looking at your experience, we've seen that you worked in areas such as Kangundo Road, Ngong Road, Thika Road, same as well as Mombasa Road. So have you been to Kikuyu? Have you worked in Kikuyu?
I'm not yet, but I think that's why I'm here. Because it's all about convincing. The clientele is the same. If I get the chance, I will be convincing my old clients to come and purchase.
Very nice, Tom. And if, let's say, everything goes well today, are you engaged anywhere else?
No, no, not really. I'm at home.
Good. Actually, our boss is here. Yes.
Hi guys.
So welcome, sir. This is our interviewee.
Mm-hmm.
Just to brief you about his real estate experience.
Mm-hmm. Mm.
For 2 years, he's not been engaged anywhere.
Oh, really?
Yes, he's been home. And actually, for us to call him for this interview, he's come from home and he's ready to start the job.
Oh. Mm-hmm. Mm.
Actually, tomorrow. Yes, tomorrow.
Oh.
So he's very ready. He's just not been engaged anywhere.
Ah, that's nice. That's nice.
Yes.
Oh, sorry. You said your name was? No, but it doesn't matter. Maybe to brief our interviewee, this is not a new company. This is actually a branch of Fanaka Real Estate. And maybe to let you know as well, we'll be venturing into a new location this coming Friday, and that's Kikuyu. And since you've been out for over 2 years, you said 2 years.
Yeah, 2 years.
Now I think you'll be able to familiarize yourself with the location as well. Yeah, were you done?
Yes.
So kindly allow me to take over. So I will personally call you. Don't call us. I will call you. Kindly. It's been a pleasure. You can kindly excuse us, please. Thank you for coming.
Kina babe, ujue sina time. 1 hour before mama rudi.
Wanawa.
Eh.
Wanawa hiyo ni time mingi hata nafanya nayo nini?
Oh.
Mi 20 minutes tutakuwa umerudi. Mama na
Ah, sawa. Eh, mama narudi.
Okay, sawa. Karibu.
Asante.
Yeah. Oh, bro,
Niaje bro?
uko poa eh?
Niko fiti kabisa.
Ulikuwa na utoke, ulikuwa utoke or something.
Nilikuwa nitoke but kuna ka movie hapa nimeanza tu sahi sahi tu kameniteka manze.
Eh. Oh.
Unajua hii industry ya movie ya Tanzania pia kuna venye imeevolve.
Eh.
Inaweza kuteka kabisa hata ikue. Na malizia tu in 2 hours nitakuwa nimesha nini. Alafu nichomoke niende. Hata huyu msee ndio ananitext. Kiasi tu.
Hatuna?
2 hours peke yake alafu
Kebuka kaa hapo.
nifike hata huyu msee ndio ananitext hapa.
Eh, sasa tutapita basi.
Sasa haina pressure. So unacheki hii?
So huyu ni mama. Huyu nimekuja naye ni mama.
Ah. Na ni coincidence juu hata hii movie na watch ni huyu ni mama wa kambo. Unaona ni step mother. Usikie kubali kuwa step mother. Juu mtoto mdogo, acha niwape background tu kidogo ya hii.
Eh?
Unanifinya sana. Kuna noma?
Ah, tuko sawa.
Oh.
Eh, okay, kiasi. Kiasi sasa ongea. Yo. Si unaona niko na mama hapa unafaa kutoka.
Ati?
Si unaona niko na mama unafaa kutoka.
Mama.
Eh, unafaa kutoka huyu dem tutulie tulie sisi alafu urudi.
Sawa basi. Haina pressure hata.
Eh.
Si unipatie tu kitu kama
Ah, unafaa kutoka saa hii.
oh, sahi sahi.
Eh.
Sawa, dakika moja tu ndio asione kama tumeongea.
Sasa.
Ah, sawa.
So, huyu ni bro. Huyu ni bro ndio alikuwa na wacha alikuwa anakimbia mahali. Alikuwa anakimbia mahali.
Nilikuwa nakimbia mahali eh.
Hata eh
Ni venye huyu msee amepiga akasema sasa ni kitu 5 eh?
eh
Ah, amesema hata nifike 6.
eh
Amesema nifike 6 6 minutes past 8 kesho.
eh
So hata unaona hiyo sio emergency sasa.
eh. Bro, toka. Toka.
Ah, cha kidogo hivi ni ku Ai, chichi. Na hii kitu ilianza kaa jokes tu juzi. Ai. Ai, chacha. Au. Bro, unaweza niletea nini? Glasi ya maji kiasi tu bro. Usione kama nakutumia vibaya manze, niko mbaya. Ai, chichi. Wa? Kiasi tu manze.
Bro.
Bro.
Hizi ni gani sasa na unafaa kutoka?
Najua but bro nimezidiwa hata. In fact in the next 2 seconds hata naweza shindwa ku
Ah. Tulikuwa tumeziongea sasa hizi ni gani? Si utoke. Toka. Ah, hizi ni nini sasa? Si utoke. Sasa basi wewe kama utapumzika hapa nje. Takupumzisha hapa nje. Nakuwekea pilo. Tutokai sana.
Bro, ngoja ngoja, nichukulie shati pale basi. Nichukulie shati tu peke yake basi. Nisaidie shati. Unajua kuinja.
Unaweza nisaidia kiasi babe? Saidia kiasi hapa. Fungua mlango. Utapumzika hapo. Haya.
Pneumonia. Ai. Pneumonia.
Wengine wanasumbuanga.
Nini?
So,
Bro, ni wewe tu bro. Manze, call za wife yako manze zinataka kulipua simu yangu manze. Anasema your third born amemeza shoka manze.
Azi bro, hiyo nini sasa unaniambia nifanye?
Tafadhali.
Ha?
Nataka tuende ujaribu mkatie, akiingia box wewe niambie.
Mimi nikatie dem yako, dem yako si ni kama shemeji yangu bro.
Ninaelewa, but hizi vitu afadhali nijue kama sahii ni mtu anaweza ni cheat, baada ya nikuje kujua later wakati sasa mambo isha iwezi change.
Ah, zi bro, hapo nayo unaniweka.
Tafadhali.
Na akikataa, akikataa.
Akikataa si sasa ndio tutajua tuko na mtu wa maana sasa. Akikubali wewe unamwambia tu mnaongea ongea, akisema ati ukimuitisha namba akubali, wewe unanipigia tu unaniambia.
Ah, bro mimi hapo nayo naona umeniweka. Hapana. Hiyo nayo azi, hiyo situation.
Tuta imagine itakuwa tu sawa. Enda unijaribie. Nijaribie bro, mimi hata ukinijaribia mimi pia nitakujaribia yako.
Cheki, ni juu ya heshima yako. Ni juu ya heshima yako bro, naenda kufanya kitu kama hii. Ujue tu ni wewe umenilazimisha. Sawa? So akikubali tu hivi nakupigia.
Akikubali wewe nipigie.
Akinipea tu namba hivi mimi nikupigie.
Nipigie nijue.
Na usikae mbali na simu bro, sitaki kukaa huko sana.
Sawa.
Nataka tu hata nitajaribu tu.
Okay, akikubali tu namba wewe nipigie tumalize hii.
Sawa. Sawa.
Akikataa pia wewe uniambie.
Lakini ule dem naye anakupenda hata sijui unajali nini, but usikae mbali na simu please.
Ah, sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Hi.
Sasa uko poa?
Poa sana. Eh, niko poa.
Tom yuko?
Ah, Tom alitoka.
Oh, Tom yuko?
Eh, alitoka.
Ah, unajua nimekuwa nikijaribu kumcall kwa namba yake na ni kama hashiki simu.
Aha.
Ndio so nilifikiria nikikuja kwa nyumba nitampata.
Ashiki simu? Ah, hayuko, alitoka asubuhi. Yeah.
Ah, basi wacha tufanye aje? Wacha nimngoje. Juu niko sure hapa lazima atakuja, wacha nimngoje tu hapa tutaongea
Kai, kumgoja inaweza kunini, sijui utoke kidogo upige shughuli alafu urudi baadaye maybe. Juu unaweza kaa sana, sidhani kama anakuja sahi.
Sasa kama kuna kitu sina ni shughuli. Fanya aje? Nipe namba yako. Ndio akirudi
Namba acha nimpigie. Nione kama nitampata. Yeah, acha nimpigie tu.
Oh, okay, sawa.
Yeah. Yeah.
Basi tufanyaje? Ukimpigianga naweza pata kamaji ya kukunywa.
Maji. Ah, sawa. Sawa.
Wacha niingie tu nitafutiange kamaji ya kunywa. Si ndio?
Okay, sawa. Haya. Anasema amekupigia na kupati kwa simu.
Oh, nani Nick Kwach?
Yeah. No, nilikuwa nataka kuja huko kwenye huko. Mpatane huko.
Acha nikuje.
Ah, unafika? Oh, okay, sawa sawa.
Sawa.
Labda kuna kitu kingine unataka nikusaidie nayo?
Ah, maybe company. Yeah. Na sasa shemeji, hii nyumba vile ni kubwa, ukikaa hapa peke yako hau feel lonely?
Nishazoea, kuko tu sawa.
Oh, okay, sawa sawa. Jua nilikuwa naangalia najiambia labda kikaa hapa wakati Toma yuko naweza taka mtu akuwe akikaa na wewe hapa. Ndio, kweli kweli kweli.
Na shemeji, uliniambianga wewe ni Mkamba wa wapi? Oh, Makueni. Makueni, wewe unakaa wa Makueni. Kwa maembe. Kweli, kweli, kweli. Ndio gavana anarudi. Kweli. Na hebu nikuulize shemeji, kuna kitu nasikianga juu ya Kamba ladies. Sijui kama ni ukweli. Eh? Eh? Nasikia Kamba ladies nyinyi ni wabaya.
Ona, I have a Zoom meeting, so feel at home. Mimi naenda kwa Zoom meeting. Yeah, ngoja tu karibu kufika.
Okay. Hii itakuwa ngumu.
Oh, ni aje?
Bro, kwani tena ilikuwa ukamu?
Si amenipigia?
Nasi akikupigia ndio unachorea.
Si amenipigia? Ako wapi? Ako wapi kwanza?
Ameingia bedroom.
Eh.
But tulikuwa naendelea.
Imefika wapi? Imefika wapi?
Bado ameplay hard to get, bado ameplay hard to get kabisa.
Eh.
Lakini naona unipe more time ndio nisukume sukume.
More time ya nini kama amekataa si amekataa?
Bro, hawezi kuwa sure. Hata nilikuwa nataka kutry hadi ya do. In fact it's a good thing umekuja, nilikuwa nataka unitumie hapo 10K.
Eh.
Nipe 10K ndio nimjaribu tu nayo. Nimjaribu tu nayo nione kama anaweza kubali.
10. Eh, 10 wacha nikupe, niko hapa niko na saba. Juu hata nimezoesha moja, hata
Bro, saba iwezi, hakuna mjaluo upe ana pesa sio round figure. Sisi tukitoka 5K tunaendanga 10K, 15, 20. So lazima ikuwe 10. Jaribu ifike 10. Hiyo ni?
ziko 10 hizo.
Hii ni 10. Sawa.
Eh.
Sawa, wacha mimi ni nini? Na ni nini tena umebeba hizi?
Sawa. In fact, hii ni gift hamper.
Yes. Yes.
Si unaweza mnini pia?
Perfect.
Unaweza itumia.
Perfect, perfect.
Unaicheki alafu
Wacha niwachie sasa mimi nipange.
Si ndio?
Sasa si muite aka.
Babe. Babe. Oh, kwani ulilala?
Nilikuwa kwa meeting.
Oh, ulikuwa kwa meeting?
Yes.
Oh, si utengeneze kwa something. Nimekimbia mahali but kuna jamaa wake anangoja akuje. So mimi nakimbia mahali alafu nakuja.
Yes.
Okay.
Si ni sawa? Mtengenezee ka kitu ka drink ama lunch tu au si ndio?
Yes.
Okay.
Yes.
Sawa.
Bro. Si ni sawa?
Sawa, si akikuja utanini eh? Sawa.
Sawa, sawa.
Utakunywa nini? Nikutengenezee nini? Juu tuko na juice, naweza kupikia chai.
Girl tutu. Kwani there is pressure? Ni nini iko kwa fridge yenye mko nayo yenye sio juice? Let me check. Let me check. Acha niangalie. Hakuna haja ya ku nini hapa. Shemeji. Mnaweka mkate kwa fridge? Unajua ndio mtu aweke mkate kwa fridge, huo ni mtu wako pabaya kabisa. Ati now you do not want mkate ku expire.
Unataka nikusaidie na nini?
Kwani my brother ameishi na wewe aje? A beautiful woman like you should not suffer. You should not have an empty fridge. Eh? Unajua shemeji, tunaongea hata ndio nakumbuka huko umeniambia jina yako. What is your name? Ngoja, usiniambie. Chukua. Niandikie hapa. Write me your name here. Sawa sawa. Hata ile namba nilikuwa nataka unipee yako nikupigie. Niandikie hapa. Eh? Shika. And you make a shopping list. Okay? Shopping list ya vitu unataka kwenda kununua, uandike hapa. Okay? A beautiful woman like you should not suffer. Eh? Msichana Mkamba anasuffer kwa. Have you ever seen msichana Mkamba suffering? You have never seen. Don't be the first. Angalia maisha Ambare anakaa. Angalia maisha Betty Kyallo anakaa. Shika pesa. Eh? A girl tutu. Unajua hata hapa I have this thing I wanted to give to you. This is a gift. Eh? It's a gift I had gotten for myself. Lakini nimejiambia since I have met a beautiful woman, I am going to transfer this one to your name. Sawa sawa. It's a plot. Nimenunua huko Ngong. Sawa sawa? Tanini hapo tuende tukafanye transfer. Sawa sawa. Hii andikia your ID number, write it here so that we go do the transfer. Eh? How do you allow my brother akuweke hapa na njaa, anakuweka kwa nyumba hata akujali with an empty fridge? Eh? Eh? Girl, have you ever been to Siaya?
No.
I want to take you to the good side of life. Sawa sawa. Wacha kuongea ukiwa mbali, come sit next to me. Eh? Kuja kaa hapa na daddy.
Ulikuwa umeniambia that you have a Zoom meeting.
Ah, hata imeisha.
Isha isha. Eh? No, call those people, tell them Zoom meeting haitakusaidia. Okay? I want to change your life. Okay, Jaber? Ah. Sasa tena huyu ni nani anataka kuniuona? Yes.
Bwana anakata simu sasa. Ala. Kama ameshatoka. Si msichana akikataa unatoka tu. Sasa tena kama tena wameanza vita. Sasa tena hao huyo msichana apendangi kujaribiwa hizi vitu. Naweza kasirika ampige. Hata nipige huyo msichana.
Who's calling us?
It's not important.
Ai? Hata yeye anakata. Ah, hiyo lazima ni vita. Lazima huyo msichana ameanza vita hapa sasa.
Oh. Bro, amekataa. Amekataa.
Aki Nick, you're such an animal.
Babe, utani drop leo eh?
Kwani leo uendi job?
No, nitaenda. Leo acha nipitie hapa hata nijue mama anafanyaga kazi wapi.
Really babe, si unajua kwenye nafanya kazi?
Yeah, but I've never been there. So utani drop tu. Kuna shida?
Haina shida babe, haina shida. If you insist.
No worries. Should I be?
If you insist. Haina shida. Lakini babe, saa zingine haki wewe.
Niweke hapo.
Unanisumbuanga tu kichwa.
Ndajua vile nitafanya.
Hapana.
Ah, Tom, naona mtu wako amekaa.
Ala.
Sinamcheki. Ulikuwa umempatia jamaa wetu stress, alikuwa adhani ukuji.
Ni nini leo umechelewa wapi?
Please.
Ni nini?
Hapana.
Umechelewa wapi leo?
Tujue limits zetu please, sawa?
Umechelewa. Limits gani?
We are colleagues, okay?
Ah.
Sawa.
Ni nini na uko na moods leo?
Hapana. Si leo please.
Na tu siku tu tumeachana poa.
Hapana.
Ulikuwa umechangamka.
Tom, Tom, tulia. Unaweza ingia hivi na kama.
Ah, si ninakuuliza sasa, tulisha agree. Alafu kazi yako ya asubuhi nishakufanyia, alafu acha, alafu mdosi hata ashatoka.
Kwanza unaweza acha kulean please.
Ameingia mapema na akatoka.
Sasa si basi kila mtu afanye kazi imemleta.
Ni nini leo uko serious hivi?
Tom. Ah.
So wacha nitafanyaje juu nishamaliza ile kazi yako ya asubuhi. So sasa hata leo tunaweza toka hata saa 6.
Tom, tunatoka tunaenda wapi?
Tuende ndio by 8 tuko umefika home.
Hapana Tom.
Mtendo msi?
Si nimekwambia nimeolewa?
Ah, wewe si uliniambia huyo mzee wako fala atakusumbua bure hapo.
Tom. Oh my God. Mzee wangu ndo unaita fala? Hey, hey. Ni kama umeanza kukosa heshima Tom, na hatuwezi fanya kazi hivi.
Leo
Tom please, sawa?
Wacha. Unajua nimejaribu kulala na kumbuka ile mambo yetu ya juzi na
Hey. Tom, mambo ya juzi gani Tom?
nashindwa.
Ah, ala.
So wacha tufanyaje? Juu nisha kufanyia kazi ya asubuhi eh. Alafu mdosi ashatoka. Si tunaweza nini tu tufanyaje?
Enda ningoje hapo ndani.
Si tuende tukunywe kofi, alafu tuende tukunywe chai nisha nini? Basi sawa, acha nibebe basi tuende tukunywe chai.
Tom unadu?
Takubeba eh?
Babe, I can explain, I promise.
We toka. Wacha tukimbie mahali.
Ala, eh.
Ah, mzae, mzae, mzae.
Uko fiti?
Eh, zile zako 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 zako.
Eh, naona makoti makoti hapa, blazer nini?
Eh, hizo ni mampiai.
Hii unakauzaje haka?
Eh, 65.
Hii ni 46 eh?
Eh, 65. Size yako mzee.
60? 6500?
65, eh, bei yako mzee.
Ah, wewe shika eh.
Eh?
Achana nayo. Acha tu niende.
Chapie sita. Sita mzee.
Sina hiyo.
Yeah? Uko na ngapi?
Sina hiyo mimi sikuwa nimejipanga leo.
Uko na ngapi?
Sikuwa nimejipanga leo.
Hakuna haja nirudi na nguo home, haitanisaidia.
Pesa niko nayo iko na aibu hata siwezi taja.
Uko na Lete hiyo aibu, lete hiyo aibu.
Aya, niko na dhao mbili.
Hiyo yenyewe ni aibu.
Ah, sawa basi.
Yeah?
Sawa tutabonga.
Na ukicheza kama wewe mzee.
Niko tu na dhao mbili.
Yeah?
Mbili.
Chezea tatu.
Eh?
Tatu tatu hapo nifunge job.
Sina dhao tatu, nilikuwa na niko tu na hiyo. Hiyo dhao mbili ndio nilikuwa nimejipanga nayo.
Lete. Ah, lete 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 basi, lete.
Eh?
Niweke kwa pochi.
Hiyo dhao mbili.
Ya niweke, haina shida.
Kwa hata na cash.
Ah, lete lete tu, haina mambo.
Ah.
Na hii mrenga yako pia imetii.
Eh.
Hii gari yako ni moto sana.
Ah, nimepata hata dhao ndio imebaki hapa.
Eh? Ah, wewe leo umeanza mchezo, sawa aje.
Ndio ilikuwa imebaki hapa, ilikuwa hata ni hiyo dhao mbili iko hapa.
Sawa, haina shida, Kismat round 2. Wewe ukipata tu, wewe ukipata unaweza tu niadisia, si ndio?
Eh. Wazi weki moja.
Kimoja bro.
Ah, wazi bro.
Safi.
Haya. Ah, cheers.
So umesema uko na lete lete tu alafu ndakudai.
Eh?
Ndakudai hiyo dhao.
No, huwezi, sipendi madeni.
Ah.
Eh, iko tu hivyo, ni dhao. Ndio niko nayo.
Ah, lete.
Hiyo dhao eh.
Ah.
Uko na red kama hii?
Ah, red sina lakini naweza kutafutia.
Eh.
But sasa chukua hii kwanza.
Ah, mimi nilikuwa nataka red juu ya 14th.
Ma Valentine.
Eh, Valentine 14th pale niingie Signature Mall wa Musi Show. Unajua hiyo siku imekuja kulalia siku weekend. Eh, so wasee wote watakuwa wanaingia pale wa Musi Show nini?
Nimeiona hiyo show yenyewe. Sio kuwaga msanii wewe?
Eh, kabisa.
Ah, msanii.
Ndako hapo tunachekesha wasee, tutakuwa na itakuwa vibe hatari sana.
Ah, nipige. Ya, naielewa, nipige hiyo one bob.
Eh, nataka red.
Eh?
Red.
So huchukui.
Ah, hii na kinipatia ka red itaweza sana.
Yeah.
Eh.
Ah, lete chwani basi. Chwani ya msanii. Chwani nifunge na msanii.
Oh, chani na niende nayo.
Chwani alafu uende nayo.
Oh, wewe nakaa nika unataka ikutoke.
Ah?
Kama unataka ikutoke tu basi wewe nipe tu buta basi.
Chwani.
Haya tunaenda nayo. Tunaenda ndaku nini? Ndakucheki ma time eh?
Kumbe nyi wasanii kuwaga mmesota tu, ni magari za Wahindi Mombasa mnaendesha, si ndio?
Eh?
Kwa na ufala nyinyi.
Utaniwekea wifi.
Haya, sawa.
Lakini mi nyumba ya msichana acha tu.
Sasa unaogopa nini? Lakini hata hakuna kitu tunafanya ama kuna kitu tunafanya?
Ha?
Usiogope.
Inaweza kuwa hivi tena maji moto paa tena sasa. Tom alichomewa kwa pilipili.
Maji moto labda ya kuoga.
Inaweza niwekea maji.
Oh, sawa. Enda huku mwisho, enda huku. Na usiongee, unyamaze, unyamaze. Yes, babe.
Yes, there are documents.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh,
Are you okay?
yeah, I'm okay. Babe, you didn't even have breakfast.
No,
Let's go and have something to eat.
it's okay. I'll have them. This is urgent. This is urgent. Wacha, wacha, wacha niseme.
Kwa nini documents gani unataka babe?
Si title deed ya ile shamba nilinunua na Fanaka.
Kwani unachukua loan?
Hapana, sichukui loan, nataka kwenda kujenga.
Na kwa nini urgency?
Hizo ni urgent.
Kwani lazima tujenge leo?
Babe, hauelewi.
Unaanza kujenga leo?
Unaona Fanaka wanasaidia the first person ataanza kujenga, wanamsaidia kuweka foundation, na sasa mtu atanitangulia.
Mhm. Wacha basi nikusaidie kutafuta.
Ndio nasema hizo documents nilikuwa nazo hapa.
Eh, hapa haziko.
Si utafanya kawaida. Na wewe siku hizi nini unachafua mifupa zako. Hebu kuja na hii. Napenda mifupa zako. Yule jamaa anachafua. So utafanyaje? Hizo mifupa yako nazo utajifunga kando peke yake.
Okay.
Alafu hii nyama utaifunga kando. Kuna vile nataka kulisha umbwa, ni za umbwa eh? Sawa sawa. Alafu kachumvi juu. Unarusha kachumvi kwa juu eh? Sawa.
Umbwa.
Hmm?
Bro, hatuwezi enda tu mahali tukule tu yani, tukule tu yani na tutoke. Ni umbwa gani hii kila time umbwa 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 umbwa?
Kidogo utaweka roughage tumboga utuweke kando, tumboga kando na kapilipili pia. Sawa. Ah, sisahau toothpick. Ule jamaa last time alipeana mifupa zangu na ni mtu. Boss. Unatoka saa hii?
Kuna shida boss? Shida ni gani?
Hakuna shida, alikuwa naomba lift.
Unataka kwenda wapi?
Na nimesikia ukisema unaenda na macha, so unaweza ni drop.
Ah, naweza enda Macha but baadaye. Sasa nataka kupita Ngong Road nione mtu fulani hapo.
Oh, baadaye. Oh, Ngong Road. Ah, ni hivyo. Mamangu hata anaishi huko, tunaweza enda nimsalimie.
Schedule yangu kwa ikichange. Nataka tuelewane. Sasa nataka kupita Kasarani.
Okasa.
Eh,
Wa? Unajua ex wangu hata ulikuwa huko, tulikuwa tu meet tuongee tuone kama tuta resolve issues. Pia unaweza niaka huko.
Nataka unielewe.
Eh.
Shughuli yangu change. Juu sahii lazima nipite Kamakis nikule lunch, nikule nyama hapo. Niko njaa bado, unaona?
Ah, nyama.
Eh, that's why sitaki kuingia kwa schedule yangu.
Tunaweza enda tumeka kitu tukifikiria vile tutaenda.
Unaenda wapi? Niambie unaenda wapi?
Ni popote utakapo nitakwenda.
Ah, sahii nafikiria hata siendi.
Eh.
Niko na some 2 hours za kurelax.
Eh.
Juu kuna mabeshte yangu bado naweza meet baadaye.
Una relax kwa gari?
Nataka kurelax tu hapo kwa gari. Nipe 2 hours, sawa?
Eh. Ah, si hapo hata ndio umefika. Kwa nimenunua hata bundles za 1 hour. Naweza ingia hapo niende live kidogo. Unajua mimi update mafans wangu mahali niko nini. So hata naweza kuweka hapo wa kufollow upate likes.
Oh, unajua story ya data privacy?
Eh?
Unajua story ya data privacy? Kuna kitu moja unafaa kujua boss, ukienda live na mimi na nikuwe natafutwa, sindapatikana tu mahali niko.
Sasa hiyo pole, mimi nilikuwa tu naomba lift na wewe unatafutwa kwa nini?
Kuna madhara unaomba lift.
Ah, pole.
Wacha hata mimi, we sasa huko unatafutwa. Ukishaenda tu live mahali huko unajulikana mahali huko. Unakuja tu mahali huko.
Sasa unajua uzuri mimi nikiona natafutwa mimi unaweza zima simu.
Boss, nafikiria kuna vitu mingi sana hujui. Security agents hiyo akikuhitaji, they don't track your line, they track your phone. Polisi na security officials wakihitaji details zako, wanahitaji kwenda hiyo Facebook, wanahitaji kwenda TikTok ama that IG na hizo social platforms zote, wapewe details zako. Hata kama unatumia fake account watapewa bado, alafu utapatikana.
Sasa nimeelewa, naweza pata lift.
Hapana boss, nimeona tu respect data privacy. Unajua huku Nairobi privacy yetu ndio kitu ya maana, sawa?
Ah, sawa sawa, haina shida. So nipige tu kapicha hapa ni post basi kwa ni.
Sikia bado, unaona saa shida yako bado. Tunaongelea story ya privacy, alafu wewe bado unataka kuexpose number plate yangu. Pia
So wewe unatumia data privacy kuninyima lift eh? Unajua hizi vitu zimetengenezwa na mikono ya mwanadamu eh?
mimi najaribu kuchanua boss.
So pia anytime
Ah, Aki, thank you so much for the rent.
haina shida, haina shida. Ndio tunaanza tu.
Aki, God bless you. Hata sijui nitakufanyia nini Aki. You're so true.
Ujui utanifanyia nini? Najua unajua. Hata naona ni kama nimefika.
Oh, umefika? Okay, panda B10 nitakufungulia. Sawa. Oh.
Hey.
Hey, karibu.
Asante.
Umefika haraka?
Nimekimbia.
Oh, thank you.
Na huku umebadilisha.
Oh, kuna kapoa?
Uko umekuaje?
Nimekuwa poa, utakunywa nini?
Anta sina haraka. Sina haraka si ama ulikuwa unaenda mahali?
Oh. Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Sasa hizi kazi inaendeleaje?
Kazi imekwama kwama, tumekuwa na shida.
Eh.
Ni kung'ang'ana tu.
Najua vile uliniambia kazi inakusumbua, nikaona nikuletea haka kata kusaidia. So kazi zako za online
Aki, thank you so much. Kai, Aki we ni mtrue.
usijali.
Aki, asanti.
Eh.
Aki, asanti.
Tutaenda mbali, ndio tunaanza tu. Naweza funga macho?
Oh. What?
Funga macho.
Okay.
Unakumbuka kitu nilikwambia 30 days ago? Nilikwambia nanunua na kununulia shamba.
Yeah, I remember.
Ndio hiyo. Fungua.
What? Guy!
Nilikwambia
Title deed. Aki, you're such a nice friend. Aki, thank you so much. Hii nayo lazima babe aone. Babe! Babe, kuja tumthank. Hebu koja Aki. Guy, Aki, God akubless. Aki, thank you so much. I know hata babe atafurahia kunishinda.
Ala.
Babe, imagine ametubuyia shamba. Aki, thank you so much for supporting my family. Aki, thank you so much.
You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Wakuokota, waambie wakufungie za umbwa. Waambie ni wewe, mimi wamenizoea. Alafu hizi nyama wafunge peke yake, wasimix na mifupa watu wamekula. Umbwa itatapika. Sawa.
Sawa. Excuse. Tulikuwa tunata sorry. Nilikuwa nataka unifungie hizi mifupa na nyama zimebaki na usizimix, ni za umbwa.
Lakini hiyo story ya umbwa na mifupa kufungwa, management ilikataa, lazima ukuwe na umbwa hapa ndio tukufungie.
Ah. Oh.
Kwani ni zako?
Ah, ongea na msichana, si uko na msichana?
Management imekataa hiyo mambo ya kufungiwa kama kuna umbwa hapa ni ngumu.
Unajuaje hiyo umbwa haiko hapa?
Iko.
Tunaweza itoa?
Iko.
But usiende to that extent.
Mifupa ni yako, ni yako.
Ukitaka umbwa itoke itatoka. But usiende to that extent.
Bro.
Unajua umbwa za wasichana ni yake. Zikilala njaa zinaweza kuwa na shida. So kama unaweza ifungia pombe hapa, hiyo pombe imebaki.
Bro, pombe ya umbwa tena. Pombe na umbwa.
Kwani huyu hajawahi nini umbwa?
Ni kama
Hajawahi lisha umbwa.
Bro, umejua kama ni
Umbwa isipokula inafaa inakunywa pombe inasahau.
pombe umbwa bro.
Kataa. Naweza kimbia juu nimechelewa. Hey, hey. Ni nini?
Pole boss, pole boss.
Na bado unaenda wapi?
Hapana, pole boss.
Hebu weka huko kando. Wewe unataka kutugonga kwa nini? Hii ni gari ya kusumbua watu kwa barabara. Eh? Hii hata unawekanga mafuta ama unapaka? Eh?
Aki pole boss aki.
Hii ukitoka si hii unaoshea kwa sink, si ndio? Eh, usitusumbue wewe. Si hata umalize loan kwanza, naona imeandikwa hata lana ujamaa ni lana ama ni loan?
Mimi ni lana aki.
Hiyo ni upuzi gani hiyo unatufanyia hapa?
Pole pole pole.
Pole nini? Pole pole itanini? Pole itaniponya hapa umenigonga.
Siwache hata tuongee basi.
Tuongea nini? Tuwezi ongea, hakuna kitu ya kuongea. Rudisha ujinga hapo kwa gari. Tuwe ujinga sana. Twende bro. Jinga, fala wewe, fala.
Kama umeisha, but let me find out. Hello, sasa. A minute.
Yes.
Are we done?
Oh, there's one more na anasema his uncle alikuwa ameongea na mdosi bwana Tim.
Oh, all right.
Yeah.
Okay, meet it.
Okay.
Oh, boss, there's someone you are expecting, eh?
I've never met the guy, but I know his uncle.
Oh.
So wacha akuje tumsikize.
All right, all right, all right.
Welcome.
Thank you.
It is finished.
You know, guys, I think we are done.
Ah. Oh, unaingiaje unaenda na town?
Eh, naenda tao kwa nini?
Eh. Ah, nilikuwa nadhani uko na space ungesaidia mahali.
Oh, sina space. Sina.
Oh.
Unataka nikupeleke?
Alikuwa ni demu yangu tu, alikuwa anataka umfikishe huko juu yeye anaenda huko.
Ah, sawa. Kama demu yako sina space.
Sawa.
Ah.
Sawa, tutakwenda tu huko kwa stage eh. Imekataa kwa anasema hana space. So acha utapandia huko mbele.
Sawa.
Eh, bro.
Ehe.
Huyu ndio demu wako?
Eh, ndio nilikuwa na ku nini?
Ai, space mingi kwa hii gari. Aingie twende town. Come.
Si ulikuwa umesema gari imejaa.
Naenda tao wapi? Gari imejaa mafuta. Imejaa mafuta. Ingia gari tuende town. Kuja.
Eh?
Wacha niingie tupatane huko tao.
Eh, wacha ingie.
Ati?
Si wacha niingie tupatane huko mbele.
Wacha ingie. Kuja. Come.
Haya.
Eh, come, ingie ukae. Ah, very nice. Eh?
Yaani vile tulilalisha hii kiti jana huko adjust.
Eh? Ala. Yaani unamjua? Yaani mimi namuombea lift, kumbe usham lift. But si wewe unaona ukiwa mnoma. Shajua mimi ni Mkamba.
We, wacha tuende tao. Ai. Bro. Ah, bana, wachilia gari. Najua ni wewe. Achilia gari bro.
Wewe unasema gari. Si ujaribu kufungua milango. Ukitoka hapo niite umbwa.
We. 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 Tumekwama hapa ndani walai. We, mimi naenda job.
Eti kila mtu na maisha yake, kila mtu anapambana navyojua mwenyewe. Ugaigai uchumi hali yake, kila mtu anapola.
Just see this boy. Just see this boy go there.
Allah. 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 Oi, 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 oi. Oi.
Just see this boy go there.
You get it?
Ah, see my brother friend. My brother friend now every time he
Mzee, rada?
Eh, ni aje? Eh, nimefika hapa kwako nilikuwa naleta ile package fulani.
Package gani hiyo tena?
Eh, si package ya Fanaka hapa.
Fanaka, kwani sijuzi umeniletea title deeds nikinunua shamba kwani?
Ni sahii unajua tuna celebrate 10 years. Eh, so tunapea tu ma customers some gifts.
Oh, ah. So ungeniambia mapema juu sasa siko kwa nyumba, fanya aje?
Ehe.
Siingie ndani, mama ako ndani. Atakushughulikia.
Oh, mama atanishughulikia. Yeah.
Eh, acha nikuje in a few.
Ah, sawa, acha niingie.
Oh, hi Tom.
Eh, mambo niko sawa.
Umefika? Ah, karibu, hata mzee ameniambia unakuja. Karibu tu mwongoje.
Ah, sawa. Asante.
Ingia. Naweza keti tu pale.
Oh, so alikuwa ametoka mapema?
Alikuwa ametoka mapema, but ameniambia hata ako hapa hivi ni kukuja anakuja.
Ehe.
Ako almost kufika.
Alikuwa ameniambia hivyo but sitaki kukaa sana, kuna mahali nilikuwa nakimbia.
Oh. Alafu unaweza kuja uniangalilie hii heater, sijui shida yake ni nini, maji ikui moto.
Oh. Za huku pia zinasumbua.
Na hata nilikuwa nangojea beba kuja niangalilie na naona amekaa. Time yangu imeenda na need kurush somewhere yake.
Hizi zinasumbuanga hiyo hizi.
Hapo. Eh.
So ukisha adjust hapo, sasa unaweza sasa hii itakuwa moto instant.
Eh. Ah, okay.
So una
Oh, hapo ndio naguzanga inakuwa moto.
okay. Kwa sawa?
Aya ya. Uwi, umekuwa wet. Uko na nguo ya kuchange?
Eh, but hii itakauka tu, haina shida.
Aya ya, hapana. Naweza jipanguza na hiyo. But thanks sana, imekuwa moto.
Imekuwa moto.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea.
Tom.
Kuva
Yaani, you mean Tom you can do this to me? Nimekwambia kuje mama akushughulikie ukaamua umshughulikie.
Ah, bro, sio hivyo.
Si hivyo nini? Hizi ni towel, Tom. I know you. Haujai sweat hivi. Jipanguza hata sweat kwanza. Sawa sawa? Eh, nyamaza. Mamu. Yaani Tom ulikuwa uniletea package. Ukaamua pia utatoka na package. Tom, let me tell you for free. Kwa maisha yako unajua hujaona Mkisii mwenye hapendi violence. Sawa sawa? But leo namuona.
But
Ni baadaye nimesema nyamaza mamu.
pole.
Sasa hizi ni nini unaniweka sasa?
Pole, pole Tom, usijali, ataelewa baadaye. Hizo ni hasira tu. Wacha nitabaki tu nikimuexplainia, si ndio?
Ah, Deno.
Eh, semaje?
Manze hata nilikuwa nimekupata hapo. Manze mabro hatuishi hivi bro.
Aje sasa?
Bro, what do you mean nimeingia kwangu napata wife yangu ako na towel alafu Tom anatoka huko ndani?
Ndani wapi?
Kwani kuna ndani ngapi bro? Bro, this is cheating at its peak. Si hata angempeleka kwake basi. Kwangu bro.
Tom daktari.
Daktari mgani? Umeona madaktari? Daktari anakuja kutibu mabibi za watu hapa hivi.
Eh, mimi sijamjua hivyo.
Eh?
Sijamjua hivyo.
Hujamjua hivyo? Twende leo umjue hivyo. Twende ujionee na macho yako.
Sawa, wewe utamuongelesha.
Yeah. Pole sana.
I hope ataelewa.
Yeah.
Haya, bye.
Tutaonana siku ingine.
Ala.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kuva bado.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.